8. Nitajitambulisha mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni ruhusu nijitambulishe mwishoni, twende straight kwenye neno la Mungu, maana upako uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Asante. Waweza niongeza kidogo? Mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Oh, nimeanzia 18. Naomba nirudi 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, naam tukihesabiwa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja na yeye. 18. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama ule utukufu utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Namba mstari wa 19 tusome wote. Kwa maana viumbe vyote vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa. Kwa nini? Mstari wa 20. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu ya yeye aliyevitiisha katika tumaini. Taendelea mwenyewe. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa na uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala sivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena. Kwa maana ni nani atakaye kitarajia kile akionacho? Bali tukitarajia kitu tusichokiona, tukingojea kwa saburi. Alafu 26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Taishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Neno fulani gumu unaweza usielewe kwa haraka haraka, lakini niko hapa kukufafanulia. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili pia Roho Mtakatifu alilifunua kwangu. I was shocked niliposoma mstari wa 19 anayosema ya kwamba kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Vinatazamia. Hiyo ni present tense, ndio jamani? Ni wakati huu au wakati ujao? Vinatazamia. Ni wakati gani hiyo? Ni tense gani? Ni present tense, ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sio vitatarajia, vinatarajia kufunuliwa kwa nani? Kwa wana wa Mungu. Kwa hiyo anaongea vitu vya namna tatu pale. Anaongea ufunuo wa baadaye, Lakini anaongea ufunuo wa wana wa sasa, na the basis ni huo mstari wa 19. Kichwa cha somo langu, utanielewa vizuri, kinasema influence ya dunia vis-a-vis influence ya wana wa Mungu kwa dunia. Influence ya dunia vis-a-vis influence ya wana wa Mungu kwa dunia. Ushawishi wa dunia tukilinganisha na ushawishi wa wana wa Mungu kwa dunia. Ninaamini kabisa unafahamu ya kwamba ukiangalia namna dunia yetu tunayotembea nayo sasa, utaona ya kwamba kuna namna fulani shetani anafanya kazi kwa nguvu kubwa. Mimi ni mhubiri mwalimu, Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kazi kubwa aki-influence dunia kwa habari ya dhambi, ukilinganisha na influence ya kanisa kwa ulimwengu kwa habari ya ukombozi tuliopata kwa Yesu Kristo, ambao ni ukombozi wa ushindi mkubwa. Yesu Kristo amefanya kazi yake kwa ushindi mkubwa. Haleluya! Inayodhihirishwa na kufufuka kwake. Alifufuka kwa ushindi. Alikufa msalabani kwa sababu alichukua dhambi zetu. Alifufuka, ushahidi wa ushindi. Na ukiulizwa swali hili hivi, what is the significance, kuna umuhimu gani wa kufufuka kwa Yesu Kristo? Na hiyo ni sehemu ya muhimu sana ya imani yetu ya Kikristo. Na Paulo anasema kama Yesu Kristo hakufufuka, maanake kuamini kwetu kote tunakoamini, kujidai kwetu kote, kujivunia kwetu kote ni bure, kwa sababu kufufuka kunafanya conclusion ya yote ambayo Yesu Kristo aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo sasa pamoja na nguvu hizo zote, pamoja na ukubwa wa kazi aliyoifanya shetani, aliyoifanya Yesu, mbona shetani ni kama anaonekana ana ushawishi mkubwa wa kusababisha watu waishi katika maisha ya dhambi? Hata yamkini waamini, kuna mahali fulani unaenda unakwama. Kwa nini? Tunaongea vitu vinne au mambo manne ya muhimu sana ili tuweze kuwa na nguvu ile inayotusaidia kuwa na influence hiyo. Lazima mambo manne yawe kwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ule mstari wa 19 anasema viumbe, uumbaji unasubiri kwa hamu. Kumbuka hii ni nyaraka ya nani? Ya Paulo kwa Wakorintho. Yesu ameshafufuka hapo. Uumbaji unasubiri kwa hamu kubwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu, kwa maana hao ndio wanatumaini la kuleta ile nguvu ya mabadiliko. Lakini inaonekana sasa ulimwengu unasubiri kwa shauku kubwa, manake ndio hao watu wana nguvu, lakini kufunuliwa kwao ni kudogo, ni kwa uchache. Ndio maana ulimwengu bado una shauku kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko kwa kutafakari, nikutafakarishe kidogo sehemu nyingine ya jambo lingine, ili uone maana halisi ya jambo hilo. Kwa mfano, katika Injili ya Yohana, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni roho, nao waabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na nini? Alafu mwishoni kule anasema Mungu anawatafuta watu kama hao wanaomwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Akisema anawatafuta, maanake ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Akisema anawatafuta, maanake ni wachache. Wengi wanakuja kanisani, lakini kiwango cha kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni wachache wanaokifikia. Kwa hiyo Katika Rumi uumbaji, creation, unatazamia kwa wingi, unasubiri, unatarajia kufunuliwa kwa wana. Maana Yesu alishafanya kazi yake tayari. Haleluya! Alishasema nendeni tayari, alishawatuma wanafunzi na walikuwa kazini tayari. Paulo amekuja baadaye, walishakuwepo kazini tayari, lakini kiwango cha kufunuliwa kwa wana wa Mungu kinaonekana ni kidogo, na hao wana wa Mungu ndio ambao wana message inayoleta matumaini kwa uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utanielewa, twende taratibu. Na message ni ya muhimu sana kwako kijana ambaye uko university, bado una nguvu nyingi, kwa sababu neno la Mungu linasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmeushinda nini? Ulimwengu na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaupanga kinyume. Tunaushinda ulimwengu, tunamshinda shetani. Kushinda kwetu kunategemea na neno la Mungu ndani yetu. Haleluya. So inaanza wewe kuwa na neno la Mungu, ndipo utakuwa na nguvu hizo za kumshinda nani? Shetani. Otherwise unaweza kuwa ni kijana na nguvu, muscles za mwili unajazia nini, unapiga gym, lakini nguvu za kiroho akikupima misuli ni kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Turudi kwenye somo. Kwa hiyo wanaofunuliwa, wenye kiwango cha kufikia uwana ni watu wachache. By the way, kuna tofauti kati ya mtoto kiroho na mwana kiroho. Halo, tuko pamoja? Kuna mahali anaongea habari wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, si ndio? Ehe. Lakini habari ya wana anaongea habari ya maturity, anaongea habari ya kukomaa. Kwa Kiingereza anasema sons of God. Na sons of God ni watu wanaofanana na Yesu, kwa sababu Yesu anaitwa is the only begotten son, na katika Waebrania anasema ndio mzaliwa wa kwanza, anatuita sisi ni ndugu zake, sisi ni wana kama Yesu, tukifikia viwango hivyo. Haleluya! Kwa hiyo kutoka kama mwanadamu wa kawaida ambavyo leo anazaliwa, anakuwa mtoto, anafika mahali level ya maturity yake katika dimension sio za kimwili tu, dimension hata za ukomavu wa akili, anafika mahali anaweza akaitwa sasa ni kijana, anaweza kutumainiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikutofautishe vizuri, Wagalatia 4 mstari wa kwanza anasema hivi, mrithi ni mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Okay, anaweza sio mtoto wa mfalme, lakini for the sake ya somo letu tuchukulie mtoto wa mfalme, maana nawe ni mtoto wa mfalme, kwa sababu tunatumika katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Mrithi anayo mamlaka yote, lakini awapo mtoto, mamlaka yake au urithi wake unakuwa chini ya custodianship ya mwangalizi. Nataka mtu mmoja mwenye microphone nzuri na Biblia tusaidiane kusoma, msije mkasema nasema maneno yangu. Wagalatia 4 mstari wa kwanza, soma kwa haraka haraka hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wagalatia 4 mstari wa kwanza na unasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote.
Ndio. Ndio. Ni mtoto mdogo, ni bwana wa yote, watu wanamheshimu, lakini kuna kiwango hicho cha urithi Huyu mtoto hawezi kuaminiwa, atakuwa chini ya uangalizi kwa sababu hawana uhakika kama anaweza kufanya maamuzi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kumbuka tunaongea habari ya influence yetu kwa dunia. Influence yetu kwa dunia kusababisha yale ya ufalme wa Mungu ambayo Yesu Kristo aliyasema. Kuleta mageuzi ya kiroho kwa sababu tunamshindi Yesu Kristo. Kwa nini tunashindwa? Kuna mahali tunakwama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Cha kwanza nimekutofautishia kati ya mtoto na nani na kijana, level fulani ya maturity ya kukomaa. Mtoto ndio anaanza safari katika ufalme wa Mungu, hajafika level ya maturity. Lakini nirudi upande wa pili wa shilingi. Shetani anafanyaje kazi? Shetani anafanya kazi kubwa kila itwapo leo. Na tokea bustani ya Eden bado shetani anatumia strategy zile zile over humanity. Shetani anatumia strategy zile zile mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Strategy yake ya kwanza anaitumia ni, of course jina lake anaitwa ni is a deceiver. Yeye ni mwongo na baba wa nini? Wa huo uongo. Kwa hiyo anaitumia hiyo strategy kubwa. Kwanza analeta mashaka kwako kama ni mtu uliyeamini. Siku zote kupitia majaribu, ukiangalia majaribu kwa undani, huwa inatangulia message ya mashaka, message ambayo inapindua kweli ya Mungu kwa namna ambayo atatake advantage of you ili uingie katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia strategy hiyo hata sasa. Na ukiwa ndani yako, ukiona una mashaka ya neno la Mungu, ndio maana katika Yakobo anasema yote mwenye mashaka huyo hawezi kumfurahisha nani? Mungu. Hata kama unaingia katika maombi, tunaambiwa tukiingia katika maombi lazima tuwe na neno la Mungu. Lakini una mashaka ndani yako, you better not to pray. Usiombe kwanza, rudi na muombe Roho Mtakatifu akuondolee mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mashaka ulionayo kuna mbegu ya kukupeleka katika anguko. Kila mashaka juu ya neno la Mungu ulionayo ndani yake kuna mtaji wa shetani wa kukuangusha siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaishi katika dunia ambayo shetani ana influence. Hatutaki kumwandamine, tunataka kumuelewa nguvu yake alivyo, ili tufanye kazi yetu sawa sawa katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni strategy kubwa anaitumia, na strategy vingine vinaambatana na hivyo. Ni mzuri sana shetani katika kutengeneza arguments. Argument ambazo ukiziangalia kwa haraka haraka kama zina mashiko. Soma zuri ile Mwanzo sura ya 3, utaona namna shetani alivyokuja. Ufanye homework yako siku moja, linganisha maneno ambayo Mungu alimwelekeza Adam, afu linganisha na facts alizokuja nazo shetani, ugundue alichomekea uongo wapi. Anakwenda na kama kweli, lakini kuna mahali ana twist kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Akitwist kwa sababu hailingani na neno la Mungu, amekupa tango mwitu, utaanza kupata mashaka juu ya neno la Mungu. Ndio maana nikakwambia ukiona una mashaka juu ya neno la Mungu, fika mahali jiridhishe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa kitu kingine ambacho shetani anakitumia, anatumia kitu kinachoitwa namna ya ulimwengu huu. Sema namna ya ulimwengu huu. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, msomaji wangu nisomee pale.
Warumi 12 mstari wa kwanza na ule wa pili, nao nasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, Takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ya pili,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
wanaenda kinyume chake. Anasema mgeuze kwa kufanya upya, msifanyeje, msifuatishe namna ya dunia hii. Kinyume chake maana yake kuna namna kanisa la Rumi lilikuwa linafuatisha namna ya nini? Ya dunia hii. Namna ya dunia hii inakuja na vitu vinavyoitwa philosophies ndani ambavyo vinakwenda kukaa ndani ya moyo wa mtu kule ndani chwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuingie darasani kidogo. Mwanadamu, hii statement najua tunaifahamu. Mwanadamu ni roho, ana nafsi, alafu anakaa katika nini? Mwili. Mwanadamu ni nani? Roho, ana nafsi, halafu wanakaa katika nini? Mwili. Ukiokoka katika hivyo vitatu, kipi kinaokoka? Ni roho inaokoka, nafsi inaokoka, mwili unaokoka? Halo? Mbona mashaka? Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka ni roho yako inaokoka, inaokolewa. Ilikuwa ina uchafu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa na mahusiano matatu na wewe. Uhusiano la kwanza linaitwa Roho Mtakatifu pamoja na wewe, Holy Spirit with you, anakuwa hapa pembeni. Zamani kulikuwa na kitabu kinaitwa Roho ya Paku, tulikuwa tunakitumia sana kwa uinjilisti wa mtu kwa mtu, kimeeleza hiyo philosophy. Anakuwa hapa kukushuhudia kwa habari ya dhambi. Ndio maana ukihubiriwa hujaokoka unasikia kuguswa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka, okay, kuna partners hao wawili wanafanya kazi kwa pamoja. Neno la Mungu ambaye nafsi ya pili ya Mungu na Roho Mtakatifu. Hawa ni twins, hawaachani. Hallelujah. Amina. The word of God without the Holy Spirit there is no power ambayo inakuinfluence katika decision unazofanya za kuingia katika ufalme wa Mungu. Na hizi pair ndio zinaendelea katika zile pointi nne ambazo nitakufafanulia hapo baadaye kidogo. Ndio ana hiyo pair inaendelea kufanya kazi wakati wote, Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The word of God without the power of the Holy Spirit linakuwa ni kama gazeti, hakuna spiritual influence. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nisiende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapookoka maana yake unaamini kazi ya Yesu Kristo msalabani. Sasa kinachotokea Yohana 3, mazungumzo ya Yesu na nani na Nikodemo, nifanye nini nipate nini? Yesu Kristo anasema lazima uzaliwe mara ya nini? Pili. Actually being reborn au regeneration niyo hali ya wewe umetakaswa na damu ya Yesu Kristo, kazi ya Yesu Kristo msalabani. Halafu anasema yeye na utatu wanakuja wanakaa ndani ya moyo wako, wanafanya inhabitation huku ndani kwako, kwa sababu wewe ni nyumba kiroho. Haleluya! Wanapokaa ndani yako katika ulimwengu wa roho, wanaona ng'aa ng'aa, kitoto kimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anazaliwa. Kwa hiyo Ukristo, ukitaka kudefine vizuri, Ukristo ni maisha ya kiroho tunaishi hapa duniani yanayotokana na mtu kukutana na Yesu akazaliwa kiroho, akazaliwa mara ya pili. Haleluya! Hiyo, huo ndio Ukristo unaanzia pale. Haijalishi umeuishije huko, lakini hujakutana na Yesu. Unaweza kuwa mzee wa kanisa, hujakutana na Yesu huko kanisani bado, lakini sio Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Anaingia anakaa ndani yako namna ile. Akikaa ndani yako ndio anaanza kuleta spiritual influence. Anatoka pale anaanza kufanya kazi ya pili. Sasa katika yale mambo Nilosema hii ni la kwanza, lakini nitalifafanua vizuri zaidi. Nirudi nikuonyeshe dhambi na shetani anavyofanya na kazi ya nafsi pale anguko lilipotokea katika bustani ya Edeni. Warumi tumesoma pale ya kwamba viumbe vyote vilitiishwa. Na swali kubwa nilikuwa najiuliza, kufunua kwa wana kazi ya Yesu Kristo msalabani inahusianaje na ulimwengu wa nje? Maana pale anasema uumbaji unatarajiwa kufunuliwa kwa nini? Kwa wana. Nielewe vizuri na kwenda mbele na rudi nyuma, lakini nyinyi wasomi mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ni kwamba shetani aliposababisha anguko, kulikuwa na corruption aliyoifanya. Ya kwanza tunaijua, mahusiano ya mtu na Mungu yakafanyaje? Yakaharibika. That was one. Lakini namba mbili, mahusiano ya mwanadamu na yeye mwenyewe yakafanyaje? Yakawa corrupted. Sasa mahusiano ya mwanadamu na yeye mwenyewe ni mahusiano gani? Katika hizi namna tatu tulizosema, roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo nafsi kuna namna ilifarakana. Lazima utazaa maamuzi ya kufanya ufanye dhambi kama hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa shetani ametake advantage hiyo kuwasukuma wengi kwenda dhambini. Na nimesema hata ukiokoka, usipokuwa makini, mzigo huo unaweza bado ukakusukuma ukawa ni mzalishaji wa dhambi hali umeokoka. Sio kwamba hujaokoka, umeokoka kweli, sababu kilichookoka ni roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa ni mzalishaji wa dhambi wa namna hiyo, dhambi ukienda kuanzia mwanzo mpaka huko katika Agano Jipya, utaona jinsi ambavyo dhambi ziko katika level. Kuna level ya individual, level ya wewe mwenyewe, halafu kuna level ya kijamii, halafu kuna level labda ya kitaifa, level ya ulimwengu. Haleluya! Ukisoma dhambi fulani fulani, hasa za uzinzi, kuabudu sanamu, zinazofanana na hizo, ni dhambi ambazo Mungu alichukizwa nazo sana, kiasi ambacho Mungu hakuvumilia ifike siku ya mwisho. Mungu alianza kurelease judgment. Tunakumbuka habari ya safina ilipotokea, tunakumbuka habari ya Sodoma na Gomora ilipotokea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni level ambayo dhambi inapokuwa kubwa sana inamprovoke Mungu kutoa prejudgment kabla judgment halisi ile kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na judgment hiyo haikuishia kudili na mwanadamu peke yake. Judgment hiyo ilikwenda further, ikashughulika hata na ardhi ambayo mwanadamu alikaa. Ndiko tunakwenda kwa kitabu cha mwanangu Neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza katika anguko tunakumbuka pale Mungu alipokuwa anatoa hiyo judgment level ya kwanza, alitoa dozi akasema ardhi imelaaniwa kwa sababu ya nani? Yako Adamu. Ardhi ilikosa nini? Haikuwa imekosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iliingia katika taabu kwa sababu ya dhambi ya nani? Ya mwanadamu. Na ukisoma katika Yeremia, ukisoma katika Isaya, anaongea jinsi ambavyo uumbaji unahuzunika. Kwa maana nyingine, ardhi na uumbaji una sauti ambayo ya kiroho ambayo Mungu anaielewa. Yule mtoto wa Adamu ambaye alimuua ndugu yake, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anasema, nasikia sauti ya ndugu yako ikinilia kutoka wapi? Katika ardhi. Kwa hiyo dhambi ina madhara, si kwako tu. Na tunapohubiri Injili, hatuhubiri Injili ili tuokoke, lakini kwa faida yetu, kwa sababu Mungu alitupa dunia hii tukae tuitawale, alitupa amri ya kuitawala. Na kuna namna kabla ya anguko ulimwengu ulikuwa obedient kwa amri ya sisi kutawala ulimwengu, lakini baada ya anguko Mungu Terms of reference, uumbaji uwe ni mgumu ili itimie andiko linalosema kwa jasho lako utafanyaje? Utakula. Bwana Yesu asifiwe. Productivity level Mungu aliipunguza kwa sababu ya dhambi, sivyo alivyokusudia katika bustani ya Edeni. Ndio maana tutafanya research tunazofanya kwenye kilimo. Wewe angalia magugu na chakula cha kawaida, kipi kina nguvu? Magugu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku tutakapogundua magugu ni chakula, magugu nayo yataanza kuwa magumu kwetu. Halo, watafanya tafiti, zitadumu kwa muda, lakini baadaye litatokea ndipo linatokea lingine, uzalishaji unakuwa mgumu, anafanya tafiti, inakuja nyingine. Lakini Biblia inatupa theory ya kwamba mahusiano ya mazingira kuwa rafiki kwa mwanadamu, kwa uwekezaji wa mwanadamu, mazingira kuwa rafiki kwa utawala wa mwanadamu unatokana na mahusiano mazuri ya mtu na mwanadamu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya! Nisoma ile t-shirt moja mmeandika kule, mnasema ile Mathayo 16 ngapi? Endelea mkahubiri Injili kwa kila sio kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi utaenda kumhubiria miti kule, japo tukianzaga kuokoka na utumishi unaweza ukajikuta umesimama kwenye miti unaanza kuhubiria. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mwanadamu akiokoka na kuishi maisha matakatifu, uumbaji unajisikia nafuu bora. Haleluya! Ndio maana Warumi anasema uumbaji unasubiri kufunuliwa kwa nani? Kwa wana. Mpaka hapo ngapi mmenielewa, watumishi wa Mungu? Haya, kwa haraka haraka, pointi ya kwanza, ili tuweze kuwa effective kama kwa ufalme wa Mungu, cha kwanza lazima kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili kunatokana na mtu kukutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, mtu kukutana na Yesu, mtu kukutana na Yesu. Ndio maana unaweza kubatizwa, kama kukutana na Yesu katika ubatizo wako, utaona Ukristo wako hauna, maisha yako ya Ukristo yanakuwa hayana nguvu ya kukufanya uishi maisha ya ushindi. Kwa nini? Haukukutana na Yesu katika ubatizo wako, japo tunatamani kukutana na Yesu wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kipaimara chako, kama ukukutana na Yesu, utaishi maisha hayana tofauti na wapagani wote, kwa sababu haukutana na Yesu katika kipaimara chako. Lakini I tell you, siku unakutana na huyu mwanaume Yesu, wokovu ni halisi. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu ya Mungu inayobadilisha maisha ya watu ni halisi kabisa. Mambo manne kama viashiria vya mtu aliyekutana na Yesu. Mmoja, utakuwa na hamu ya neno la Mungu isiyokuwa ya kawaida ukilinganisha kabla hujakutana na Yesu na baada ya kukutana na Yesu. Hallelujah. No one is going to tell you chukua Biblia yako soma. Utasikia nguvu na hamu isiyokuwa ya kawaida inakusukuma chukue Biblia. Mimi nakumbuka nimeokoka form 3. Na mimi wazazi wangu ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuwa na hakika ya wokovu. Form 3 nimekutana na Yesu. Ninakwenda katika vitabu vyetu tunavyobeba, nabeba na Agano Jipya yangu. Na for the first time nimesoma Agano Jipya nikaimaliza. Kwa sababu what was driving me ni ile hamu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina mashaka makubwa sana na mtu mmoja anasema ameokoka halafu hana hamu ya neno la Mungu, inashangaza. Labda kazaliwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Indicator ya pili, mtu aliyekutana na Yesu ndani yake ana hamu ya kuwa na maombi katika Roho Mtakatifu. Sema maombi katika Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine hata leo yamkini uko hapa, ombi unalojua ni kuombea tu sala, kusema sala Bwana, neema, alafu na chakula. Baba tubariki chakula hiki, kutumikie vyema, amen. Kimwambia kuna siku moja Kutoka kwenye ibada, tunatoka kwenye ibada hivi tunakuwa tunashukuru pale nje. Sisi wenyewe kabla tujashikana mkono kwa utaratibu wa Anglikana. So tuko na wazee wa kanisa. Mzee, tukasema mzee wa kanisa mmoja, hebu mshukuru Mungu. Kimya. Rudia mara pili, mzee wa kanisa mshukuru Mungu. Kimya. Kajua kakwama tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi kuingilia kati kumsaidia. Baadaye nikamwona mchungaji wa kanisa yule mchungaji, wazee wako hawajui kuomba. Mzee, unakuwaje mzee wa kanisa huwezi ukaomba? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma kibiblia functions za mzee wa kanisa ni kama za mchungaji. Kimsingi mchungaji asipokuwepo, mzee wa kanisa anaweza kaendesha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kiashiria cha pili, hamu ya kuomba. Haleluya. Siku moja nimelala katika hoteli moja, afu jirani kulikuwa na kanisa. Saa 10 asubuhi wanaamka wanaanza kushandalize pale kanisa. Yaani nilikuwa nashindwa kulala. Si kwa sababu nakosa usingizi, yaani wananisumbua. Nasikia hamu ya kujoin nao. Kwa nikawa najiungamanisha kule chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hautajua lini ulijua kuomba, hata kama ulikuwa hujui kuomba. Kwa nini? Hamu ya kuomba inawekwa installed ndani yako. Is what drives you. Cha tatu, hamu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hamu ya kufanyaje? Ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Cha nne, imani. Kuna installation ya imani kianzio, naita imani kianzio. Na imani uliyokuwa nao juu ya Mungu na mambo yake, na baada ya kukutana na Yesu unakuwa na ile blessed assurance of kile ambacho umekipokea. Na mambo ya kimungu hata kama huyaelewi hayakupi shida, unayaamini kiujumla. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo vitu vinne na nimekuja kufanyia study, hiyo ni vitu muhimu sana na vinampa mtu mtaji unaomfanya awe mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, katika Mathayo anatuambia kwamba Mathayo 28:19 anasema nendeni duniani kote, tofauti na anavyosema katika Marko. Katika Mathayo anasema mkawafanye watu wote kuwa nani? Wanafunzi wangu. Sasa mtu akikutana na Yesu ana hamu hizo, huyo ni mwanafunzi automatically, kwa sababu zile hamu zina drive kutafuta chakula. Ana hamu ya neno la Mungu, atatafuta kukaa fundisho. Tunapata shida makanisani kuwalazimisha watu waje siku ya Ijumaa katika maombi, sijui waje Jumatano katika maombi, kwa sababu hawajakutana na Yesu aachilie zile hamu ndani yao. Tunawasukuma. Lakini aliyekutana na Yesu mwenyewe anakuja mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa ni Alpha, ndio mwanzilishi wa imani yetu. Haleluya! Anaizaa imani. Imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Hapo mwanzo kulikuwa Mungu na huyo neno alikuwa neno ndio Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi umenielewa? Hatua ya pili, kumbuka nimesema wokovu is of the spirit, lakini tuna nafsi. Kanuni ya nafsi inaitwa kufanywa upya. Wakati tunaongea habari ya dhambi na namna ambavyo mchakato wa dhambi namna tunavyotengeneza dhambi kupitia mchakato wa maamuzi ndani, nilikwambia habari ya program. Bwana Yesu asifiwe. Our mindset of functioning katika mind ilikuwa pro sin. Kwa hiyo kazi ya Yesu Kristo msalabani iliyokuzalia salvation itaendelea kwa nguvu ya neno la Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu kukuletea the so-called transformation. Sema transformation. Transformation ni kazi inayoendelea ya kukubadilisha. Hauwezi kukwepa kuifuata dunia kama huku ndani haujawa transformed.
Transformation kwa wasomi unaweza kusema ni reprogramming, kuondoa programu ya kwanza iliyokuwa inatufanya tufikiri kwa namna ambayo tunakwenda kufanya maamuzi ya kidhambi dhambi. Na mchakato wa ku reprogram tuna uninstall kitu kinachoitwa mtizamo dhambi, philosophy za kidhambi ndani yetu zinazokutana na inspired word of God. Inagonga ule mtizamo dhambi, inaugonga, halafu inauondoa, ina install mtizamo neno la Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano. Kwa mfano, mtizamo dhambi ndani yako ulikuwa unasema hivi, oya, hauwezi ukakaa na binti kwenye basi safari unatoka Dodoma mpaka Dar es Salaam bila kumtongoza. Utaonekana wewe sio kidume, eh? Vijana mpo? Ehe. Roho Mtakatifu na neno lake anakuja anauondoa ule mtizamo kwa namna ambayo atakupa arguments ambazo zitairidhisha nafsi yako, kwa sababu wewe ni rational thinker. Bwana Yesu asifiwe. Atabadilisha kwa namna ambayo ndani yako utaridhika, halafu msimamo neno unakaa pale ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti mpo? Samahani mama zangu, samahani mama zangu, nisamehe. Mabinti mpo? Mbona mnasema kwa lugha na msiogope. Wanasema mabinti wanaamini ya kwamba hawezi kukuoa usipompa kabla ya ndoa. Halo? Huo ni mtizamo neno, mtizamo nani dhambi? Semeni kwa nguvu kama mnakwenda mbinguni. Mtizamo neno, mtizamo dhambi. Uko installed unless utoke upigwe nyundo na Yesu Kristo. Mimi nakwambia unaweza kuwa unaimba hapa lakini ukikutana kwenye kona hiyo lazima utatetemeka, kwa sababu mtizamo dhambi bado uko ndani yako, utakusukuma tu ukaangukie kwenye uzinzi. Alafu hawa wanaume hawa vijana wabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Akiona kadada katu kameokoka kila siku kanakuja kwenye maombi, kanakuja kanasema Bwana Yesu asifiwe. Kakula kadada kale kazo. Vijana wanapenda kuchezea wadada, ila kuoa wanapenda msichana asiyechezewa. Shika hiyo. Wanaume mpo? Msiwadanganye wadada. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kama muoaji, kumbe ni shetani limevaa suti nzuri kabisa, linakuja sawa na unavyoamini ndani yako. Lakini mimi najua nimeokoka. Mimi najua ndio maana na mwezi wa kwanza kugusi wala kufanya nini, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Saa nyingine wadada tunajikoki wenyewe. Ukiona amenitamkia neno, lakini unamwona tena kama yuko karibu na kabinti kingine akajaokoka, shetani analeta lile, usipompa afanyeje? Ule msimamo haujapondwa likakaa neno la Mungu. Mimi nakwambia unajipeleka mwenyewe kama mbwa anavyokwenda kwa nani? Wale nyoka anaitwa chatu. Mbwa anaendaga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi lazima iwe transformed, iwe reprogrammed, na kazi ya reprogramming inafanya neno la Mungu. Neno la Mungu linaloachiliwa likiwa na upako wa kukusaidia kuiona kweli ya Mungu na kufanya uone kweli halisi ya Mungu ni ya kuaminiwa, ya kuwa trusted. Haleluya! Tumeokoka na kwenye daladala umekanyagwa na binti ana kisigino kirefu. Oya, una macho ya kuona, una kanyaga watu. Mpendo ukaokoka, yuko kwenye fellowship.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini mtizamo NenoLaMungu unatuambia tusimrudishie mtu ovu kwa nini? Ovu kwa ovu. Anasema Warumi 12:21, ushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Unless ile mbegu, ile mtizamo dhambi unaokutaka ulipize ovu kwa ovu umeng'olewa, umekuwa uprooted, na hili neno likakaa kwa namna ambayo limekushibisha katika nafsi yako, nakwambia utakuwa unafanya maamuzi kama mtu hajaokoka. Hautofautiana na aliyeokoka, na wewe unasema asiyeokoka, na wewe umesema umeokoka, lakini whenever you are tempted, your response haina tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Kwa nini? Transformation process haijawa complete ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bahati nzuri, transformation is not an event, is a process. Unlike wokovu is an event. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona umeanguka katika dhambi, kwa mtu mwenye akili ya kimbingu, ile ni ishara ya kwamba eneo hilo bado haujageuzwa. Kwa hiyo unaligeuzwa, unalifanya project, nakwenda msalabani. Honestly, Roho Mtakatifu nisaidie, nimeanguka katika hili, which means ndani yangu kuna namna ambayo transformation haija take place ndani yangu. Nisaidie nigeuze katika hili, niridhike na neno lako. Ukiwa honest ndani yako, Roho Mtakatifu atafanya kazi nawe, ataleta neno kwa njia mbalimbali, litaacha kweli ndani yako, unshakable truth ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. So hiyo unaweza ukaifafanua kwa mapana kwa sababu ya muda. Chukua hiyo kama just as a concept, lakini uifanyie kazi. Hatua ya pili ni transformation ambayo inafanya kazi kwa NenoLaMungu lenye lililohuishwa na Roho Mtakatifu, linalong'oa mitazamo dhambi, linapachika mtazamo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kijana mwenye nguvu kama unakuja katika fellowship hii, usikubali kuishi maisha ya dhambi, usikubali kuishi maisha ya kukaa unasema umeokoka na watu wanakuona kwa umeokoka, lakini kuna maeneo ambayo unajua kabisa nikiwekwa kwenye kona sitoboi. Fanyia kazi. Haleluya! Kwa sababu huu ndio mchakato wa kutafuta influence, wa kuleta ushawishi dhidi ya dunia. Lazima upite kwenye transformation. Hujapita kwenye transformation, nguvu ya ushawishi hatuna. Tutafanana na watu wanaosema maneno, kila ukiangalia maisha yetu hayana ushuhuda na hawana sababu ya kuja kwa Yesu wako, kwa sababu kuna kijana mmoja wakati tuko level alinikuta, okay, tumeenda form 5, ndio tumenani form 5, kuna mtindo ule wa madisco, welcome form 5 disco, nakumbuka hizo eh? Ehe, basi mimi nimeenda pale na Yesu wangu, kwani rafiki yangu chumba jirani, lakini alikuwa ni kijana anapenda wadada sio kawaida. Kwenye disco alikuwa ni mmoja wapo. Sisi siku ya disco tukatengeneza fellowship yetu huko, tukawa tunamsifu na kumwabudu Mungu wetu. Kesho yake kaja ananiuliza, rafiki yangu, kuna namna ninaangalia maisha, sikuwa nimemwambia nimeokoka. Kuna namna nikiangalia maisha yako yana mstari fulani hivi ambao tofauti na watu wengi. Nasema mstari gani? Ni kama umeokoka vile. Nikasema Yesu. Paulo anasema mtu akikuuliza habari ya tumaini yako usifanyeje? Usiache kumwambia. Nikamwambia yes. Ukisema ni hivyo, hebu niambie vizuri kwa kuwaje ukaokoka. Nikamwambia safari yangu ya wokovu. Akasema na mimi namtamani huyu Yesu, lakini sitaki kufanana na wale ambao leo anaokoka afu kesho anarudi nyuma. Nikamwambia umetamani kitu kizuri na iwe kwako. Haleluya. Yule kijana mwisho wa siku alikuja kuokoka. Lakini kwa sababu siri hii watu wengi hawajaijua. Hauwezi kuwa na transformation ndani yako. Bila transformation utaokoka kila siku, unarudi dhambini kila siku. Kibana ujasiri wa kuikataa dhambi hauna. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu au jambo la tatu litakalotusaidia kuwa na ushawishi kwa dunia linaitwa empowerment of the HolySpirit. Sema empowerment, ambayo ni ujazo Wa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mahusiano ya Roho Mtakatifu na wewe, tusema alianzia hapa nje, alafu anaingia ndani, akiwa ndani yako unaye tayari, lakini kujazwa, kuwa empowered, manake anakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inakamilisha three dimension relationship kati ya mwanadamu na Roho Mtakatifu. Na empowerment inakuja kwa ajili ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kazi ataachilia vipawa ndani yako, ataachilia huduma ndani yako. Na hapa ninaichukua kwa level mbili. Nachukua kwa level ya maisha ya kawaida na maisha ya huduma. Maisha ya huduma, hakuna huduma ambayo inaleta hakuna huduma yenye kuleta matokeo bila uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Hata kuimba, mnapoimba hapa, imba nyimbo za Injili, watu wataanza kuguswa kwa uimbaji wenu ikiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. But without the power of the Holy Spirit, uimbaji unakuwa ni performance. Performance level, nia yake ni kuwaburudisha watu. And muda umeisha wapendwa, we don't have time kuwaburudisha watu. Tunataka kuwaokoa watu. Siku zimeisha, watu wanaanguka kila siku dhambini. We don't have to waste time to perform to people, kuwafanya watu wafurahi, waende wamecheka wafurahi. Au anatoka kwenye mkutano, kwenye ibada, anachotoka ni kimoja, yule alikuwa anacheza vizuri. Ukiona unasifiwa umecheza vizuri, umeperform. Bwana Yesu asifiwe. Mmenipenda watoto wangu. Katika kucheza vizuri kuwe na mguso wa Roho Mtakatifu. Umeifanya kazi ya Mungu, lakini kucheza hakuna mguso wa Roho Mtakatifu, tujitafakari. Hakuna huduma inayoleta badiliko bila nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo iandike vizuri. Na ili ufanye huduma hiyo kuna gharama. Wokovu ni bure, lakini kuna mambo mengine lazima uingie gharama ya kutafuta uso wa Mungu. Yesu Kristo anatupa mfano, akiwa mwana wa Mungu akihubiri, akitoka pale, unamwambia, unasema panda mlimani kwenda kuomba. Anakwenda kutafuta nini? Ningekuwa ndio mwana wa Mungu, alikuwa mwana wa Mungu kama mimi, ningekuwa kama yeye, ningesema nina upako original, nimeshuka nayo, sina haja ya kutafuta. No, he was doing it to show us an example. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima hatakuwa okay, niseme hivi. Barikiwe mtumishi wa Mungu wa maombi, kiongozi wa maombi. Lakini hakuna mwana praise ambaye usio mwana maombi. Utaperform badala ya kuminister unto people. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mhubiri bila kuwa mwana maombi. Utapeleka neno la kwako lisilokuwa na nguvu ya Mungu. Kila huduma tunayoifanya lazima tutafute uso wa Mungu kwa bidii ili Mungu atuonekanie. Hatuwezi kwenda kupeleka ujumbe ambao hatujatumwa, na kila siku Mungu ana ujumbe mahususi kwa ajili ya watu wake. Bila hiyo tutakuwa tunapeleka ujumbe ambao ni obsolete, usio na mahusiano na watu. We have to consult God every day before we minister. How do we do that? Through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa ni kizazi tunachomtengenezea Mungu matokeo kama wana, sio kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hatujapata mifano mizuri ya watu wanaofanya shughuli za kawaida kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Iko, lakini sio mfano mingi. Lakini ukienda duniani utakutana na shuhuda za wafanyabiashara wanaofanikiwa kwa sababu alikwenda kwa mganga fulani akaachilia sadaka ya mtoto wake na leo hii tuna mafanikio. Alikwenda kwa nani akaachilia hiki. Wako wapi watu wa Mungu wanaosema niliongozwa na Roho Mtakatifu Kwa sababu ufalme wa Mungu unatekwa na nguvu. Hata katika biashara yangu mafanikio nayoona, Roho Mtakatifu yuko pamoja na mimi. Wako wapi watu wa namna hiyo? Transformation, empowerment hatuna. Kwa hiyo hatutakwepa namna ya dunia hii. Tusipokuwa na hizo nguvu, wapendwa, hatutakwepa kwenda namna. Biblia inasema ya kwamba tusifuatishe namna hii, but trust me, kwenda kinyume na namna ya dunia, you need power. Hallelujah. Tunahitaji nguvu za Mungu, hatuhitaji usanii. Ukienda usanii, usanii una mwisho wake. Hallelujah. Then baada ya hatua ya tatu utaanza sasa kuona manifestation ya nguvu za Mungu ndani yako. Sasa haya yanaweza katokea kwako, sio serial kama nilivyotamka, lakini cha kwanza lazima namba moja kukutana na Yesu. Haleluya. Wengi utakaso unachelewa, wanakwenda katika huduma, na ukikuta mtu anafanya huduma hajakamilika katika utakaso, ndio hao tunakutana wanaitwa manabii wa uongo. Ndio hao leo unakutana shuhuda mbaya, ameenda kuhubiri mara ananaswa na waandishi wa habari, yuko na kidada kwenye nini, kwenye nyumba za wageni. Hauna ushuhuda. Nguvu ya ushuhuda inatokana na transformation, working out of the word of God by the Holy Spirit to uproot every attitude that is sin-forming attitude. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tutaweza kuinfluence ulimwengu? Yes, inawezekana, lakini tunahitaji kizazi kilichoamua kwa dhati. I don't know uko katika hatua ipi, Roho Mtakatifu anajua, lakini nikwambie ukweli, hayuko mtoto anaweza kumzaa mtoto. Wewe kama uko ngazi ya utoto, komaa. Huwezi kumzaa mtoto kiroho kama uko katika level. Na makanisa mengi, watu wengi tuko level namba 1. We have not even touched level number 2. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunacheza namba 1 ni watoto, na watoto hawawezi kuleta nafuu kwa uumbaji kama Warumi anavyosema. Ulimwengu bado utaendelea kulia. The world, the creation is going to continue to groan because there is no revealed, truly revealed sons of God. Wale ni watoto tu. Mwambie jirani yako, wewe ni mtoto au mwana? Wewe ni mtoto au mwana? Simama kwa miguu yako.